Hii ni sherehe zetu, tuko kwenye sherehe, bonge la sherehe. E bana, ndugu yetu CP ameuaga ubachela, sasa hivi anakwenda kuishi maisha mengine tofauti na yale yetu. Tutazungumza naye hapa, anatuambia kwa safari yake kwa ufupi kidogo, ili uweze kujifunza vitu vingi kutoka kwake, kwa sababu mwamba na madini mpaka nafikia hatua hii bana. Kuna mambo mengi kwa kweli unatakiwa kujifunza. E bana CP, kwanza mambo vipi?
Mambo poa brother, mambo anasemaje na wewe?
Fresh kabisa.
Mimi nipo sawa na Da, nimechoka kinoma sana kabisa, lakini asante sana, unyama ni mwingi yani.
Pole sana mchoko bana. Naona mmependeza sana sana. Na hii hapa hii mmefanyia wapi?
Hapa hata ukumbi wa give up.
Nasema hii nani look hii nzima hii.
Hii look yote imetoka Belgium, hii look yote imetoka Belgium kabisa hii.
Au kutaka masiara.
Hapana kabisa, hapa hamna kitu hata kimoja chote Burundi. Kuanzia kanzu ya maharusi, kuanzia mimi mavazi yangu yote natoka Belgium yani.
Na naona bana matumizi ambayo umetumia hapa ni hela kubwa sana. Sijui umewaza nini?
Nimeamua tu watu wa enjoy, sisi watoto wa mjini nini, alafu na hali ni kubwa sana. Sasa nilikaona tu bora watu wa enjoy nani. Yeah.
Hebu tuambie historia fupi wewe na Bi Aisha. Imekuwa kuaje kasoro yenu kwa ufupi ili watu tujifunze kupitia story yenu.
Bana, yani mimi na Bibi Aisha tupo na muda mrefu sana kabisa, zaidi ya takriban miaka 11 leo na moja, tuna binti wa miaka 8. Sasa yuko somo la 3, lakini ilikuwa haijafikia, lakini Mwenyezi Mungu ndo ambaye anayafanya makubwa yake. Lakini leo tumekamilisha ile furaha yetu kabisa, tupo vizuri alhamdulillah. Tumeanza maisha mapya ya ndoa. Naomba Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi tuweze kuwa vizuri mpaka tuzikane yani. Nashukuru sana kabisa.
Na hii miaka 13 kuna namna ambavyo sema ambapo mlikutania labda ni wapi tu?
Ukumbusho ambao tulikutaniana mimi na yeye, nikikumbuka ilikuwa kwenye beach moja hivi inaitwa Black and White huko. Kitambo sana yani.
Ndio mkakutana kulikuwa na
Ndio tumekutana, tukabadilishana namba, basi na mawasiliano akaanza hivyo yani. Yeah.
Na ulivutiwa na nini?
Nimevuta tu ukarimu wake tu, lakini alivyo mzuri basi. Ikabidi niingie kwenye rindi tu nikaingia yani. Lakini baada ya kuingia nikawa nimefanikiwa, tukaanza hiyo safari hadi leo yani. Yeah.
Na wakati uko na mchunguzo sababu huyu kweli anafaa kwenye ndoa, na kipi hapa kilikuvutia sasa kwa sababu huyu kabisa huyu ni mke huyu?
Kipi ambacho kilichonivutia 1 2 3 ilikuwa ni mapenzi yake mazuri, ukarimu wake mzuri, tabia yake njema, hajukasirika, anawapenda watu sana kabisa. Ya, na mimi hicho ndio kitu ambacho kiliponivutia sana kwa sababu mimi niwe naye yani. Lakini namshukuru na yeye pia Bi Aisha, na yeye kanipenda sana na kanielewa sana. Ya.
Bana, moja kati ya kauli yako ambayo ulitoa hapa hadharani, mimi kidogo kwa kweli nimependa. Umemuita, kuna majina umemuitaita hapa. Kwa kweli anafurahisha sana. Kuna watu ambao ni ngumu sana kumpa majina ile mazuri mazuri mke wake, unakuta unaitwa hasa akishazaa sasa unaona mama fulani bana, yeye alikuwa nimuita mama, ana jina au muite jina zuri. Nimependa sana kitu ambacho umekifanya, ulikitoa hapa hadharani. Hebu hivi ujasiri wa kuchukua ile majina mazuri mazuri mpachika mke wako umejifunza kwa nani?
Sasa ndugu yangu, kitu ambacho nakipenda, lazima ukipe majina mazuri bana. Lazima mpe majina matamu na ajisikie kama anapendwa. Na mimi ndio nimefanya vile, ni kama kupa majina mazuri, nimwite hani, nimwite sweet, nimwite mama watoto wangu, mke wangu. Nasikia raha sana kabisa, nafarijika sana kabisa. Lakini kwa ufupi yote tisa nampenda.
Okay.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho mara nyingi kinaleta mgogoro kwenye ndoa, tunaona tunasikiaga huko kwamba makundi haya. Sijui wewe upande wako wewe makundi umejipanga pangaje hii kwenye ndoa?
Yaani mimi kitu cha kwanza ambacho tunamsifu mke wangu, huwa hapendi makundi yani. Huwa hapendi makundi. Lakini mimi pia na kundi langu yeye pekee analijua, linaitwa Umma Family.
Okay.
Ile Umma Family maskani yake ni barabara ya 8 namba 27. Ndio maskani yetu yani. Pale ndio maskani yetu, kuchanga barabara ya 8 namba 27, barabara ya 8 namba 30, namba 30, barabara ya 8 namba 29. Yani hapo pote ni sehemu ambayo tunazungukia kwenye kundi letu yani. Yeah.
Na kwa tumalizie bana, sisi huwa ni waoga kuingia kwenye ndoa. Na tunachokiogopa mara nyingi sana wanatuambia bana, huku kwenye ndoa bana maisha ni magumu bana, mambo ni mengi, tunachanganyikiwa, wanawake wanatusumbua. Kwa upande wako wewe kitu gani ambacho unaweza kujifunza ili mtu tusiwe na ule uoga kuingia kwenye ndoa?
Yaani mimi kwa ufupi ambacho tawashauri ndugu zangu, Kwa wale ambao hawajaoa itafikia tu, itafikia wataoa. Ya alafu kikubwa tu mtu na hata mimi pia nilikuwa hivyo, nilikuwa sema siwezi kuoa, siwezi kuoa, siwezi kuoa. Ulishaona? Nilikuwa nafikiria mengi sana. Nilikuwa najua kuoa labda mpaka uende Ulaya, mpaka uende wapi. Lakini tu imefikia ule maila uwe na pesa mengi, uwe na mandinga, uwe na nyumba kubwa nini.
Uwe na mahela mengi.
Lakini yote ni maisha. Kumbe gisi mnaweza mkaoana hamna kitu, lakini baadaye mkawa na kitu. Lakini kupitia ndoa yenu hiyo. Ya, ni hayo tu nitaka kuzungumza. Na sisi nimechoka sana lakini.
Bana, naelewa. Mimi ni kwanza nikushukuru kwa huu muda ambao umetupatia, kwa kweli mimi naushukuru sana.
Na mimi pia nashukuru sana kabisa kunihoji kwa maswali mazuri na kunipa interview yenyewe ilikuwa nzuri. Nafurahi sana kunisupport tena kwa event yangu hii. Nafurahi sana, inaitwa Wedding CP Pinyo, mtoto aliyejonya kashiba. Ya, nashukuru sana kabisa.
Ila bi harusi ametukimbia.
Huwa sio mwongeaji, bibi harusi huwa sio mwongeaji.
Hata kutuambia hi.
Bibi harusi huwa sio mwongeaji afa hapendi kuongea. Ya, ni hayo tu ndugu yangu.
Tumwache bana mkapumzike.
Shukrani sana, asante sana kabisa.
Okay.
Kwa mara nyingine tena inshallah.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, huyo alikuwa ni baba harusi na bi harusi. Baada ya bi harusi kutuambia kwamba hawezi kutuambia hi, nikasema bana mimi ni nani? Na ninongoneza bi harusi. Nataka kuniambia kitu bi harusi. Eh? Nataka tuambie basi hata hi kidogo. Ka hi tu wasalimie. Wasalimie ndugu zangu hao. Waambie ndio naolewa hivi, bye.
Hapo.
Bye, sitaki makundi tena. Sauti sauti jamani, sitaki makundi tena.
Nakosa hata la kusema. Sema nazitoa tu shukrani pande mbili kwa kutuitika siku hii ya leo katika furaha, yani katika ndoa yetu si watu wawili.
Ulienda kwa somo kuna kitu ambacho alikwambia? Eh?
Ndiyo, nilienda somo wangu nikateo, alinusia kila kitu, ala amlipe, amzidishie.
Kila kitu kiko sawa. Okay. Usituaibishi huko bwana, uende vizuri, umalize vizuri.
Inshallah.
Okay.
Ay.
Kila la heri bana. Bana, niko na mzaa wangu hapa ambaye mnamuona kwenye kideo chako hapo. Tunakwenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na masuala ya kijamii, ndoa na vitu vingine ambavyo vinatukabili sisi vijana, vinatukabili sisi binadamu. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye mengi sana na atatushauri mambo mengi ambayo anaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Habari za jioni.
Salama baba.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Ndio, ndio. Kwa majina unaitwa nani kwa wale ambao hawakufahamu?
Mashaallah, mimi naitwa Sheikh Mustafa Songoro toka Tanzania.
Naam.
Na
Shehe, kuna miongoni mwa vitu ambavyo mara nyingi vijana huwa tunavishobokea au tunavipendelea kuvifanya, ni mojawapo ni ndoa. Vijana wengi huwa tukishakuwa kwenye ule umri ambao tunatarajia kwenda kuoa au kuolewa, mara nyingi huwa tunashobokea au tunapupa kuingia huko kwenye ndoa. Nataka uzungumze na vijana, waambie ni vitu gani ambavyo vya kuzingatia kabla hujasema kwamba nataka kuingia kwenye ndoa, vitu gani ambavyo wanaweza kuzingatia?
kwanza ni maandalizi ya kiakili na maandalizi ya kidini.
Ndio. Ndio.
Kijana yote anapotaka kuoa awe na maandalizi ya kiakili na maandalizi ya kidini, na aelewe ya kwamba ndoa ni bahari. Wakati fulani bahari huwa inakuwa inachafuka, inakuwa na mawimbi makubwa. Ajifunze namna ya kuogelea katika ile bahari. Na ndoa ni nyepesi, si ngumu kama wanavyodhani watu. Na vijana ni vizuri waharakie kuoa haraka ili kuepuka madhambi wanayoyapata katika mambo ya zinaa. Sasa kijana, kitu ambacho anatakiwa akizingatie kwanza ni akili na dini yake. Akishaikumbatia dini yake ataoa, asipoikumbatia dini yake atabaki anafanya mambo ya uchafu. Mwenyezi Mungu atulinde na haya mambo. Naam.
Na kitu kingine ambacho mara nyingi vijana hao ambao wao wanatamani kuingia kwenye ndoa, wakishaingia kwenye ndoa, kuna wale ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa, lakini unamkuta ni kijana ambaye hakufuata hata misingi, yani hajui ni nini anakwenda kukifanya. Kuna anajua tu watu wakishaoana wanakwenda wanaishi, lakini kuna vitu kadha wa kadha ambavyo havifahamu. Unadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeishi kwa muda mrefu na mambo mengi unayafahamu, unaweza kaongea nao kujua ni namna gani ambavyo ukishaingia kwenye ndoa ukizingatia haya unaweza ukafanikiwa kwenye ndoa yako.
Kwanza vijana wajifunze uchokozi. Mwanamume ajifunze uchokozi, na uchokozi mjifunze bado mkiwa vijana barubaru. Maisha ya ndoa ni mepesi sana, lakini yanataka mbinu.
Okay.
Kijana Anapojifunza mbinu za kuishi ndani ya ndoa yake, basi aelewe ya kwamba ndoa yake itadumu. Mmoja katika mbinu hizo ni kuzingatia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inapatikana katika kitabu cha Alimamu Zurqani ala al-Muwatta. Na Alimamu Zurqani hadithi ameipata katika Adabul Mufrad ya Imam Bukhari. Inasema hivi: tahadau tahabu, peaneni zawadi mutapendana. Sasa we mwanamume unabuni, kabla hujarudi nyumbani unatafuta sehemu kuna mti mzuri na maua, chukua ua lako pale lifiche. Fika nyumbani mwambie mke wangu, nimekuletea zawadi. Umemaliza? Umemaliza ati. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam peaneni zawadi mutapendana, na yeye yule unampelekea zawadi. Sasa kinachobakia hapa, hata tazama mbuzi, kuku. Mbuzi jike hawezi kumchokoza dume. Dume ndo anaanza kuchokoza. Tazama hata kuku bata. Sasa mbinu zinazofuatia hapa, wewe mwanamume unatakiwa kwanza umfundishe mkeo usafi. Wewe wa kwanza kufanya usafi. Fika nyumbani, vua viatu, chukua soksi zako zinanuka vibaya, nenda ka oshe. Baada ya hapo sasa, swaki, oga, jipake wanja, poda, alafu mtege mtege, mnamtega tega tu hivi. Umepiga kikoi chako, unamtega, unamwimbia mashairi, unamsifu, mke wangu umependeza, mke wangu nakupenda, wewe ndio oksijeni yangu. Kwani oksijeni yako yeye? Yale ni mahaba. Sasa haya mahaba hayataki yawe mahaba tamaa, yanatakiwa yawe mahaba murua. Ndio yale wanaita mahaba mubashara. Mwanamume ndo anatakiwa kuanza mapenzi kwa mkewe. Wewe ndo unamuonyesha mahaba, ukimuonyesha mahaba anakupa huba, ndoa inadumu.
Ndoa inadumu.
Ndio kijana.
Naam. Nadhani kile ambacho unakizungumza hapa na vijana wengi tunakwenda kujifunza mambo mengi sana. Na vitu ambavyo umevizungumza, mara nyingi sisi wa Afrika tuna utamaduni wetu ambao bana hivi vinafanya wazungu pekee. Sisi wa Afrika havituhusu. Watu wanasema sana hivi vitu.
Ni kutokuelewa. Ni kutokuelewa dini. Nisikilizeni vijana. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anamsifu mkewe Bibi Aisha, anamwita ya Humairaa, ewe kijisichana cheupe. Huko kwenu Burundi mnasema kijisichana chekundu eh? Kiswahili ewe kijisichana cheupe. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa hata akitoka vitani, basi wanafika sehemu anawaambia maswahaba niacheni, alafu anamwambia mkewe, hebu tushindane kukimbia. Anatimua mbio. Sasa wakati wote alikuwa bado mwembamba, hajapata raha. Baada ya kupata raha tu, pale alipokuwa mwembamba alikuwa anatimua mbio, binti mdogo anamwacha sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kunenepa Mtume akawa anamwacha, alafu anamwambia mke wangu nimelipiza kisasi. Sasa mke kama una uwezo, ndio maana mimi napenda mazoezi na nyanyua chuma ili mama yenu niwe nambeba mgongoni, nafanya nazunguka naye, na peti peti naye, wakati mwingine namlisha, wakati mwingine hakuna sehemu hata moja imeandikwa mwanamke ndo anapika au ndo anafua. Hakuna. Wewe mwanamume jifunze kupika, jifunze kusuka, jifunze vyote hivyo. Ndio. Hakuna fua nguo za mkeo bwana. Mwache amelala, pika chai, kaanga mayai, mpe, mletee. Alafu ondoka, unajaza huba na mapenzi na mahaba kwenye nafsi yake. Unapandikiza. Jifunzeni hivyo vijana. Vijana wengi mnakosea, mnachukulia kama ndoa ni Manchester na sijui na Liverpool. Ndoa ni fani. Unasomea. Nani anakusomesha? Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam kijana.
Na kwa kumalizia, kuna kile ambacho mara nyingi sana vijana au sisi wa Afrika huwa tuna tamaduni kwamba hiki ambacho umekizungumza hapa ni kama umewasanua au umewaambia kwamba yale ambayo tunafikiria kwamba mwanamke ndio kila kitu. Yaani wewe kazi yako ni kuleta tu hela ya nyumba, kama ni kodi unalipa, kama ni pesa matumizi unaleta, ndio kazi ya mwanaume kwa Afrika. Lakini ukija na story kama hizi au ukiwaambia vitu kama hivi ni kama hawaelewi. Hebu Hebu jaribu kwanza kuiweka vizuri zaidi ili ieleweke, maana ni kama unawachanganya sasa hivi.
Mwanamke amekuja kwako ana kazi mbili: kujipodoa na kukuburudisha.
Kazi mbili.
Katika kuburudika kunakuwa na matunda, ndo watoto.
Okay, ni kweli.
Sawa? Hasa wewe unamwachia mkeo afue nguo za baba yako, za bibi yako, za shangazi yako, za binamu zako, afue yeye. Mwezi wa Ramadhani mwanamke huyo yeye ndo anapika futari, anaemea futari, anapeleka watoto shule, anarudi, anamenya mihogo, anafanya kila kitu. Alafu usiku unakuja tu, binti bwana, hebu geuka huku. Ageuka kufanya nini? Alafu choke, wewe uko barabara ya pili, kazi yako ni kutazama makalio mabinti wanapita. Mashaallah, binti yule ameumbika, kaumbika wako. Wako sema mwacha nyumbani. Njoo msaidie kukata kumenya miogo, Msaidie kukoroga uji, osha vyombo haraka haraka, nenda kasali tarawehe, rudi, kaka naye kidogo anapika daku, wewe utaamkia kazini, nenda kalale. Hasa kama kabla alfajiri saa 10, saa 10 unaweza ukaomba mzigo ukapewa.
Kweli kweli. Naam, kwa kumalizia, hebu tupe sasa mbinu ambazo zinaweza kuwasaidia, maana kuna vijana ambao sasa hivi wanatusikiliza wapo kwenye ndoa, lakini kuna mbinu ambazo mara nyingi sana watu ambao tayari mmekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu huwa mnazitumia, lakini sisi vijana mara nyingi hizo mbinu huwa hatuzijui, hasa kwenye upande wa tendo la ndoa. Mara nyingi sana huku ndo tuna vijana wengi wanaboronga, yaani unamkuta kijana kabisa yeye hata tendo la ndoa unakuta labda anaga hamu, au labda akitaka kushiriki tendo la ndoa mara nyingi yeye ni kulazimishwa. Wapo vijana wa aina hiyo, upande wa kike na wa kiume hivyo hivyo. Hebu tupe mbinu kwa upande huo, inakuwa kuwaje hadi wewe unamridhisha mwenzi wako?
Kumuingiza mwanamke kwenye program, mke kwenye program ni kazi ndefu. Mwanamke anahitaji maandalizi toka mchana. Message, nimeukumbuka mke wangu, nakupenda mke wangu, nimekumisi mke wangu, upo kazini hapo. Ukirudi nunua hata pipi, mpelekee. Sasa haya mambo yanamfanya ashibe hisia, na mwanamke anaendeshwa na hisia. Mengine yanayoharibu hisia za wanawake ni hivi vimessage. Mwanamume anarudi nyumbani anaendelea kuchati mpaka saa 6 usiku, au mwanamume anamwambia mke wake, mimi mke wangu bila Barcelona, mimi hakuna ninachokipenda duniani kama Barcelona. Barizoli huyu mwanamume tena mshenzi kabisa. Wewe mpende Mungu bwana, alafu mama kisha baba kisha mke, hivi vingine acha vitapita tu. Sasa mwanamke unamprogram kwa kutu anapata message nyingi tu. Ukifika simu mpe. Halafu nimeeleza na anahitaji usafi. Oga. Lakini sikilizeni vijana mnaonisikiliza, usithubutu kuoga kisha ukachukua perfume ukaweka kwenye makwapa. Hilo ni kosa. Mwanamke anahitaji ile harufu yako ya asili ya mwili wako. Weka tu deodorant kidogo, body spray kidogo kwa mbali. Maana kuna mwanamume haki, mimi alikuja kunishtakia binti moja, mume wangu anajipaka perfume mpaka ninatoa chafya na kamasi usiku kucha. Unaharibu kila kitu. Unaharibu kila kitu. Asanteni vijana.
Bana, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante. Asante sana.
Kama leo tunakumalizia, unaweza kumalizia.
Tayari nimemaliza.
Shukrani sana.
Asante sana. Salamu alaykum.
Bana, baada ya vitu vyote kukamilika, mazagazaga, watu kula, kusizi, watu wameshiba mpaka wanakimbia chakula. Bana, hii timu ambayo unaiona mbele yako hawa ndio wameandaa kila kitu hiki ambacho unakiona hapo. Wanakutuambia sasa wametumia ufundi gani, fedha zilizotumika ni ngapi, wanatuambia na maujanja walioyatumia yote, ili uweze kujifunza sherehe inaandaa, wanaiandaa vipi. Sio zile sherehe zenu mnaandaa mnatupiga watu soda, tunatoka tumelia, tunaumia, amtupi mapilao nini. Sasa hawa watakuja kutuambia kilichotokea hapa siku ya leo kwenye hii sherehe au sherehe ya harusi ya CP na Bi Aisha.
Bana, habari za jioni kwanza.
Salama,
Habari za jioni, salama.
Mko vizuri?
Ndio,
tunamshukuru Mungu.
Mmechoka sana?
Kawaida tu, wala tujawahi kuchoka kwa sababu shughuli tumeizoea. Ndio.
Upande wa huku uko vizuri kweli?
Niko vizuri tena, sijachoka, hata walete sherehe zingine aina gani katika familia, niko tayari.
Ni kama muda umeisha hii.
Mimi nakwambia tuko nao wengi, sherehe zetu ni bamba bamba, si za kitoto.
Hebu tuanzie kwenye upande wa namna ambavyo mlivyoandaa. Kwanza mlikuwa na kiasi gani? Tujue mlikuwa na kiasi gani na mkapanga panga vipi vitu hapa mpaka tunaona watu, unajua watu tunakuwa tumekuja hapa tunakula lakini hatujui nyuma ya pazia kulikuwa nini. Tuambieni.
ni kweli kabisa. Mi nahisi kuandaa sherehe kwanza ni kujipanga, halafu na kutulia kwa kwenye kujipanga.
Ndio. Okay.
Unaweza ukawa na pesa nyingi na usijue kuzitumia.
Ni kweli.
Na ukawa na ndogo zikafanya mambo makubwa na hali ya kuwa pesa ni ndogo. Mi naona pesa yetu tuliokuwa nayo, maana sijui wingi unaanzia wapi, ila mi kivyangu naona pesa yetu na kujipanga kwetu, yani tuseme na kipaji tulichopewa na Mwenyezi Mungu, kwa kweli tumekitumia vizuri.
Na fedha hizi ambazo zimetumika hapa ilikuwa ni michango ya watu au kuna mtu tu bana aliibuka tu bana, amjua alitoka hapa kaibuka tu bana, mimi kiasi changu hiki andani sherehe?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu kwenye familia yetu tuna mapenzi, tuna huruma, tuna imani, tunapendana. Huwa hatuwezi kuchanga sana sababu tuna watu vidani nje, alafu watu wetu wa nje wanatusapoti sana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu walipe. Hatuwezi kuwa wezi wa fadhila kusema kama hawakutuchanga wala kutusaidia. Kwanza wenyewe ndoa sasa kipaumbele, wamefanya shughuli yote ya ndoa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu walipe, wametusaidia sana kiasi kikubwa cha fedha. Miongoni wao wengi wa kaka zetu. Kwa kweli Mungu awape riziki, awazidishie huruma na mapenzi, wazidi kutupenda na wengine wa nyuma wawafanyie gisi hivi hivi gisi wanafanya kila siku kwa wengine. Kwa kweli Allah tunawaombea kwa Mungu awazidishie. Wametuweka juu sana, shughuli yetu ilikuwa pambe, shughuli yetu ilikuwa nzuri, chakula kilikuwepo cha kutosha, cha maana, vinywaji mwanzo mpaka mwisho. Tulifanya ndoa siku mbili.
Ah, okay.
Tulifanya ndoa siku mbili. Ndoa tulifanya nyumbani 14 namba 45, tukafanya ndoa wani tukaweka matante, mataa mengi, decoration kubwa sana. Bibi harusi wetu akapendeza sana.
Mtakuja kurogwa nyinyi.
Hatuwezi kurogwa, tutarogwa tatuweza wapi sisi? Kuturoga ndoa hata hawawezi. Kwa kweli mpaka Ijumaa tena tukamalizia. Kwa kweli alhamdulillah rabbil alamin, shughuli ilikwenda vizuri, ilikuwa pambe na tuliweza, tukaweza na tutaweza na tukaweza tena.
Hebu tuambieni sasa, tuambieni. Mimi nataka kujua kiasi sasa. Mlikuwa kimetumika kiasi gani? Milioni ngapi zimetumika leo? Wanataka watoroke.
Kwa uchache milioni kadiri, naweza nikakadiria.
Okay.
Mi naona kama tukitia kwenye hesabu zinaweza kuwa kama 100 hivi.
Kwa haraka haraka ni 100 zinaweza zikatimia.
Maana sapoti tunazo ni pembe zote za dunia, Dubai, Ufaransa, Nairobi, wapi wapi wapi, Sauza. Tukiingia Ufaransa, tukiingia Belgique, pote tuna wandugu Watunda family. Halafu tunapendana, tunapendana, sijui nitakwambia mapenzi Mungu alitujalia, tumerisi kwa wazazi wetu. Mapenzi tunayo.
Bila kuwasahau kaka zetu ndio viongozi wetu wa shughuli hawa hapa
Na wakaka zetu.
Hapa yani mlikuwa nao wote hawa.
wawili. Mwanzo wa kupanga harusi mpaka siku ya leo.
Komite ni sisi, familia hii ni hii, mipango ni sisi, kila
Komite ni sisi, familia ni sisi, kila kitu ni sisi. Kwa kweli wakaka zetu waseme hata mawili matatu.
Kabisa ni kwa lazima waongee, lazima waongee.
Kwa niaba waongee kidogo, ndio tulikuwa nao mwanzo mpaka mwisho.
Watu bana nani kwenye komite panakuwaga vitu ambavyo vinatokeaga, unakuta hela ilipangwa lakini kuna watu wengine unakuta sio watu wazuri.
Naam.
Unaona kwenye komite sio watu wote wazuri kwa malaika, unaona? Hebu tuambie, hakuna changamoto yote ambayo mlikutana nayo?
Changamoto huwa haikosagi kwenye familia zote.
Okay.
Changamoto haikosagi kwenye familia zote, ila sisi tunamshukuru tu Mungu kwa umoja wetu na undugu wetu pia, kwa sababu hii ni familia kubwa. Katika familia kubwa Buyenzi Tunda Family ni familia kubwa sana. Huwa tuko na wandugu zetu wanapotusapoti, yani Ulaya yote Ulaya yote tuko na wandugu, Afrika tuko na wandugu hapa hapa nyumbani. Na sisi tukiamua kitu hapa hapa, watu hapa hapa nyumbani huwa tunakifanya bila mtu hata mmoja wa Ulaya kutusupport. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tulianza Alhamisi hatua ya kwanza, tukaingia Ijumaa hatua ya pili, tukapumzika Jumamosi mpaka leo Jumapili. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kweli, tumeona tumemaliza na dada yetu Aisha Ramadhani. Kwa kweli aende apumzike kwa usalama na Mwenyezi Mungu amjalie kwenye ndoa yake, amwekee wepesi, amjalie kwenye hali yote ile, na tunashukuru kuona tumemaliza kwa usalama alhamdulillah. Familia yote tumekusanyika, wazee, wa mama, wa dada, na huyu hapo unaona hapa ndio dada yetu mkubwa. Yaani sherehe yenyewe inakosa huyu dada yetu, basi ujue hiyo sio sherehe. Na
Sherehe na hiyo
kama hujaoa kwenye familia yetu, kwa kijana hujaoa, na Mungu akikujalia, ukijaliwa kuoa, kama huyu dada yetu hayupo, basi ujue tuna dada zetu wawili. Kama hawapo, basi ujue hiyo sio sherehe uko nayo.
Alafu na majina tunaitwaje kama mimi
itaharibika.
Kwa majina hapa anaitwa Dalima, jina maarufu anaitwa Luatani. Pana Damaua, Kanyosha, pana Fatu Daudi, pana Dazabi, pana Mama Johari, dada Hawa, pana Mama Ali, wako wengi tu sana.
Daudi hapo.
Ila Mungu awajalie kila la heri.
Kesho msemesha
Asalamu alaykum.
Na brother hapa aje atuambie bana, huu ni nani watu ambao wako kwenye yani tusema ndugu ambao wamesimamia hii sherehe mpaka tunaona iko vizuri. Na yeye yumo hapa. Yumo. Bana, mimi nataka kwa upande wako kwanza ujitambulishe, alafu utuambie labda kama kuna vitu ambavyo labda vilitokea ambavyo havikuwa vinatarajiwa ikabidi kimya kimya nyinyi kama kamati mnavifunga funga, sababu kamati mna siri nyingi ambazo sisi tunaonaga tu hapa, lakini kuna vitu vingi unakuta vinatokea, lakini mnajua nini cha kufanya.
Mimi kwa majina naitwa Juma Ramadhani. Mimi ni kaka wa biharusi katika familia ya Ibrahim Zana.
Ndio.
Ambao mamani ni Tunda Family. Kila harusi inakuwa na changamoto.
Kweli kabisa.
Unajua sherehe ni watu. Na penye pako watu lazima changamoto ziwepo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemtia Mungu mbele. Na mambo gisi yalivyokwenda yameenda vizuri na zaidi. Kitu leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu kawaida mtu unakuwa unaangalia la sherehe itaendaje. Lakini kila hatua ya kwanza ilipopita alhamdulillah. Ilikuwa ni Thursday hiyo. Alhamisi, Friday tumefanya vizuri, Ijumaa mambo yamepita kwa usalama. Tulipumzika Saturday hiyo jana, leo Sunday tumekiwasha. Si uliona kabisa mwenyewe. Pande zote mbili, familia ya Ibrahim Mlole, Bwana Sipinyo, tukishirikiana pamoja na familia zetu, mambo yameenda vizuri kabisa. Ni changamoto kawaida zinakuaga, lakini sisi zile changamoto zilipokuja Mwenyezi Mungu sasa ameonyesha miujiza yake. Hakuna kilichoharibika kwa kweli. Mambo yalikuwa ni mazuri sana.
Na siri hasa ilikuwa ni nini hasa? Mlijifunza kitu gani mpaka kuweza, kwa sababu hii kazi ambayo mmeifanya hapa ni kubwa sana.
Kwanza cha kwanza tujifunza Mwenyezi Mungu ndio kwanza kutegemewa. Cha pili ujue sherehe ni watu. Ukiishi na watu vizuri automatically kawaida ile good ile inarudia. Unanisikia? Sisi wetu support ilikuwa kubwa. Katika baba zetu sisi wa mama harusi support ilikuwa ni kubwa pande zote, watu wa nje na ndani, jirani, rafiki. Katika ubazi pia unaona mwanaume reception uliona mambo yalikuwa ni makubwa sana mwenyewe uliona nadhani. Kwa nini support? Ni kijana lakini kijana wa mtaani wa Buyenzi, watu walimpenda sana, watu wameacha shughuli zao, walikuja hapa, watu wakubwa wakubwa, mashehe, mpaka wafanya biashara. Yote sababu ya nini? Love, jinsi anavyoishi na watu. So mimi nadhani mtia Mungu mbele, ishi na watu vizuri, ndio siri ya mafanikio ndugu yangu.
Bana, mimi ni washukuru kamati kwa hiki ambacho mmekizungumza. Nadhani watu watajifunza kupitia haya ambayo mnayafanya, na pia Mwenyezi Mungu atawabariki pia na atawaongezea kwa juhudi ambayo mmeifanya siku ya leo, anaweza akawapa baraka zake pia.
Amina ya Rabbil Alamin.
Alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani tuna mengi sana kuongea, tushaongea mengi. Ndugu zangu waliongea mengi hapa. Ya, ningependa tu kusema asante kwa kila mtu aliyofika. Tulisherehekea, mambo yalikuwa ni matamu. Nadhani dadangu mwenyewe mtu mzito.
Kwa kumalizia malizia mwenye uzito wake.
kwa kweli sina la kusema, niseme tu alhamdulillah rabbil alamina.
Huyu ndo mashine huyu.
Ndio neno langu tu kubwa, sina lingine. Juu kipaji unakipewa na Mungu. Alafu na familia niseme na washukuru sana kwa kunisapoti kwa ndo kunipa mimi nguvu za kufanya kazi.
Kunionyesha kama naweza, ndio wananiwezesha.
Ah, unaweza sana.
Kuniwezesha na mimi nafika naweza.
Anatisha huyu jamaa.
Wananipa nguvu. Ile kunipa kwa nguvu, napenda nguvu zizidi, wazidi kunipa nguvu ili na mimi nizidi kupata nguvu za kufanya vitu vya familia. Niseme tu napenda sana ndugu zangu sana kwa kweli, sichagui wala sibagui.
Tunamalizia pia
Naam. Sasa tunasema kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yani kwenye mapito yote tumepita. Kwa kweli alhamdulillah, Allah alituwezesha kutufikisha mpaka hapa tumefika, tumemaliza shughuli, sio kwa nguvu zetu ila ni kwa uweza wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapenda na zingine familia zione mfano, zione mfano kwa hii, kwa maana kuna kile kitu unakifanya, yani unasemaga huyu ana wivu, ila wivu mzuri ni wa maendeleo.
kabisa.
Yani mwenye ameona hiki atie wivu kwa hiki ambacho kimepitika, ili na yeye kesho ajifunze afanye vile vile. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Wiki mkubwa. Unapomkuta huyu yupo.
Ni kweli. Ni pacha kabisa wasofanana. Ni kweli.
Na mapenzi watazamaji, mimi sina la ziada, acha nikushukuru kwa wewe ambao umetazama mwanzo mpaka mwisho na umejifunza. Bana, ilikuwa ni bonge la sherehe. Mimi kama shahidi wako ambaye nilikuwepo hapa na wewe ukuwepo, acha nikupe tu pole ambao ukuwepo, ila ambao tulikuwepo tuko pamoja hapa tumeenjoy kwa kweli. Mimi sina la ziada. Bana, moja kati ya vijana ambao wamependeza kweli kweli, wamesifiwa na kila mtu hapa kwenye sherehe. Huyu ambaye mnamuona hapa tunakwenda kuzungumza naye, yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuja na familia yake kuja kusherehekea leo kwenye hii sherehe ya ndugu yetu ambaye ameoa na mwingine ameolewa. Kwanza habari za jioni.
Salama, alhamdulillah.
Upo vizuri?
Ndiyo, niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwasiti bin Ramazani, nikiwa
Na wanakuzema kama mama nani?
mimi naitwa Mama Ali Star.
Mama Ali Star.
Ndiyo,
Okay. Na hao vijana wazuri ambao nawaona hapa, watoto warembo, ni akina nani hawa?
mabinti zangu hawa hapa.
Wanaitwa nani na nani hawa?
Huyo hapa anaitwa Irakoze Hawa, huyo hapa inaitwa Mugisha Nuriati.
Okay, hawa.
Ndiyo.
Latifa that is in tape. Na hebu tuambie imekuwa kuwaje wewe unakuja siku ya leo hapa? Ni miongoni mwa ndugu au ni rafiki? Kwa nini uko hapa?
Mimi kama niko hapa mpaka nimekubali kusogea hapa ni kwa sababu nina furaha kubwa sana ya mdogo wangu kufunga ndoa siku ya leo. Ni ndoa nilikuwa nasubiria kwa siku nyingi sana mashallah, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu wakati wake ukifika hakunaga cha kuziwia kwa kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, ninafurahi sana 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 kwa hii ndoa ya mdogo wangu.
Na kipindi ambacho unapata hizi taarifa kwamba anakwenda kuolewa, wewe kuna kitu ambacho ulimshauri au kuna jambo lolote ambalo uliweza kumwambia?
Ndiyo nilifurahi, nikamwambia kweli mdogo wangu, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa ahadi yake ni sahihi. Ulipata subra ukavumilia na mwenzako, mashallah. Mwenyezi Mungu amjalie kwa kuona alikumbuka ile ahadi yake ambaye aliyekupa na akachoa na mzazi wake marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu mama yake na wazazi wake wote, aliyotimiza ahadi yao ya kutaka muoe Bi Aisha Ramazani Ibrahim Zana ambaye ni mdogo wangu mimi.
Okay.
Ndio.
Bana, nimeona watu wengi wamependeza hapa na miongoni mwa watu ambao wamependeza na wewe umo kabisa. Nimeona kabisa mambo yamo, yaliyomo yamo, Waswahili wanapenda kusema hivyo. Hivi wewe ndio huwa unajitengeneza mwenyewe au unasema unajipodoa au kuna mtu special ambaye umemweka kwa ajili ya kazi hii?
Kwa kweli mimi huwa najipodoa, kuna kipindi napodolewa hivyo.
Okay.
Ndio.
Na hii hapa hii umeipiga kwa ajili ya tu ya sherehe tu au ni mpigo wako ambao unasema huu ndio wa kwangu ambao nauamini kuliko vyote?
Hapana, ya leo tu nimependa kwenda kwa Aisha Makeup.
Ah, okay.
Ndio, barabara ya 12 namba 11 pale kwa Cedric Amis. Kuna saluni pale chini pale kwenye etage. Ndio amenikerebeshia hivi mashallah.
Okay. Okay, sasa na sherehe kwa na kingine, sherehe umeionaje hapa? Kuna kile chochote ambacho cha kuzungumza baada ya kuona watu wamevyopendeza ndani hapa?
Kwa kweli mimi nina furaha kubwa sana. Nimefika nachelewa, lakini naona kama mambo yako sawa kabisa. Niko nafuata kwenye group la familia, naona mambo yanaenda vizuri sana.
Na yote naona kama amenifurahisha sana kabisa. Shughuli iko lele lele, naona mambo yako sawa.
Mambo ni mazito. Na kitu gani ambacho kimekuchelewesha?
Mimi si unajua harakati tena, dada wa mama harusi, mambo mengi, unapita pita sana, ndio hivyo.
Lazima kweli mambo mengi. Au kuna mtu ambaye alikuwa anapiga simu sana labda hivi.
Hapana, nilipenda tu niingie kwenye huu muda.
Hawa mambo.
Po.
Upo salama? Na leo na umekuja, mbona umechelewa? Umechelewa. Mama amekuchelewesha?
E.
Kwa hiyo inabidi umpige au umwambie bana siku nyingine usifanye kitu kama hiki.
E.
Kweli? Utakula wali leo. Unapenda sana. Okay. Na mtu mzuri. Na wewe mama amekuchelewesha?
Ndi.
Amekuchelewesha?
Ndi.
Ulikuwa unataka uje hapa saa ngapi?
Saa 9.
Saa ngapi?
Saa 10.
Ah, ulikuwa unataka uje saa 10 mama na yeye jamani. Ulikuwa unataka uje zako saa 10 hapa ukae ule zako wali, si ndio?
Ndi.
Okay. Na mama sasa ni kuache na wewe uende ukapumzika kama kawaida, ila kama kuna chochote cha mwisho cha kumalizia, acha karibu sana.
Mimi nafurahi tu, yani na furaha tu sana. Maana nimeshamuhusia tu mdogo wangu sana aende akavumilie kwenye ndoa yake. Ndoa inahitaji subra, inahitaji uvumilivu. Ndoa ina changamoto nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Kwa kikubwa ni subra tu. Nakuwa na heshima na mume wake basi inatosha.
Na mara nyingi mnakuwaga mnasema wavumilie. Wavumilie nini? Mbona mwagi mnawafafanulia vizuri? Wavumilie nini?
Kama ndoa iliitwa kuwa ni jihadi, basi ndio hiyo jihadi unatakiwa uvumiliane nayo na upambane nayo, nayo.
Ah, okay. Na ukipigwa uvumilie makonzi.
Unapigwa, unainama tu, tena usilie.
Na
Machozi yakitoka unapangusha kimya kimya,
kimya kimya tafuta kitu kama unalia.
unainuka tena. Kama utawashwa lingine unafukutia humo humo.
Mambo ni mazito sana.
Kitu kizito unapigwa cha sawa sawa. Njoo ndoa hiyo.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Ndio kileseo chetu cha hii miaka hicho tuliambiwa.
Naam, wapenzi watazamaji, huyu alikuwa ni mmoja kati ya familia ambao na wao wamekuja kusherekea kwenye ndoa hii hapa ya ndugu yetu CP. Bana, hawa ni vijana tayari wameshachukua misosi hapa. Ah, ise. Sasa hebu kwa mniambie kwa majina yenu mnaitwa nani na nani hapa?
Shebi Corazon.
Upande wa pili
Kim J.
Kim J.
Kim J.
Sasa na naona hapa, naona chapati, nyama, njegere, wali, naona ndizi, naona sasa hivi vyote vinaingia tumboni kweli hivi?
Mbona ni vidogo sana?
Ni vidogo hivi?
Lakini sio kusema si vingi sana. Kawaida tu.
Wali huu ni wa kawaida tu na mashikizo shikizo mwingine kama maandazi.
Kawaida.
Na inaonekana ni vyakula vya mwisho hamjaacha kitu.
Viko vinajaa pale.
Kabisa.
Vingi sana.
Bana, niambieni kwanza sherehe mmeionaje?
Sherehe ni nzuri sana lakini sherehe ni nzuri sana. Sherehe ya mkubwa wetu.
Okay.
Tutakuja kumsupport mkubwa wetu.
CP mwenyewe.
Sipinyo. Ni brother yetu sana huyu.
Kaka na akiwa bana, njoo kwanza. Hivi CP akiwa nyumbani anakuwa ni mtu wa aina gani?
CP kweli yule brother, kwanza Mungu awatangulie kwenye hiyo ndoa yao kabisa.
Ndio.
Yule brother ni mtu wa upendo sana. Anajali. Ni mtu wa upendo na mke wake pia. Juu mke wake mimi ni mamangu mdogo.
Sasa msi mnaendaenda sasa nyumbani sana sasa hivi inaonekana nyinyi ndio mnakuwa mnavunja ndoa za watu.
Sina wadogo zake.
Hata kama mko dogo zake si ndio siku moja moja. Inakuwa ndio kila siku asubuhi tayari umeshatinga pale.
Si ni damu moja kabisa, yule ni mkubwa wetu.
Hiyo tabia kweli hatuna, sababu sisi sio vijana wa hovyo.
Mtakuwa ndio mara ngapi pale?
Inatokana.
Tena mara moja hata kumwezi.
Hamna nyie, usiamini.
Hata kumwaka pia.
Mara moja kwa mwaka. Hata siamini.
Ndio.
Kaka tunasikia kama vinataka kuanguka.
Ni kweli. Acha tumalizie hii ni swali ambalo kuna watu wamewasifia sana kweli. Bi harusi na barusi wamewasifiwa sana kwa mazuri na kila kitu. Kasoro ndio hamna, sasa ni kusifia kila kitu.
Kwa mabaya kweli hamna.
Hata basi changamoto. Bana, huyu mwamba anakuwa na changamoto, ni mkorofi la.
Changamoto mamangu mdogo ni mtu akiwa na hasira huwa hazionyeshi, basi ndio changamoto yake.
Sasa kama zionyesha wala sio changamoto.
Hiyo ni changamoto sababu hakuonyeshi kama amesirika.
Unakuwa una wasiwasi kwa anaweza kuchapa.
Ndiyo kabisa.
Na wewe changamoto ambazo unazifahamu ni zipi? Wasipiwa kwanza na CP.
Hapana. Hawana kasoro.
CP anasema ni mkali, mwana
Mimi kwangu wewe sivioni. Kwangu sivioni. Kweli mkubwa wangu ananipiga hata makonzi na makofi. Lakini ani kawaida sisi tuko korofi, wadogo zao tuko korofi sana.
Kwa hiyo ukinyanduliwa ko unatulia.
Ni brother, tutafanya nini?
Bwana, sasa niwaache uende mkajibu.
Shukrani, shukrani.
Mambo vipi bwana?
Poa sana, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Allah anasaidia kila hali.
Bwana, umejisikiaje kwanza?
Mimi najisikia sawa kufika kwenye sherehe ndugu yangu CP Sipinyo, mzee wa Mikwinyo, anaitwa Ramadhani, mtoto aliyenyoa kashiba. Mtoto ambaye hana kesi na mtu, mtu wa watu, mtu ya batu. Mtu ana kesi na ulimwengu, mtu aniko vizuri sana.
Hana kesi na mtu. Okay bana, kwa majina unakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Halfani, kwa jina maarufu naitwa Buze Buzinyo, mzee wa Mikwinyo, mdogo wake na CP Sipinyo.
Okay.
Na
Bana, hebu ndugu yako sasa hivi anaolewa, anaoa, kumradhi, anaoa. Anakwenda. Nadhani ile ligala sasa kama litakuwepo kweli?
ligala kama kawaida itakuwepo, sababu sisi tuko kwenye kundi inaitwa Umma Familia. Umma Familia ni neno la Kiportuguese, maana yake une famille, famille moja, yani familia moja yani. Yani pako wa ndugu, tuna mshikamano wa kusaidizana sisi kwa sisi, kutembelea watoto mayatima, watu wasiojiweza, sherehe, kilio kati yetu tunasaidizana kama kawaida. Naam, kawaida. Naam.
Bana, wewe wakati unapata hizi taarifa kwamba anaoa, hivi ulimuelewa kweli?
Mimi CP ndugu yangu kama miaka 7 tumeishi naye chumba hichi kimoja, shuka moja kama mdogo wake yani.
Okay.
Kuanzia 2017 mpaka 2026, yani ndo mpaka 2023 ndio tumetengana kidogo kutokana na ile hali ya maisha. Mtu ukiishi naye unajikwamwaga na wewe sometimes ili ukafanye maisha yako mapya. Mimi kabla 2023 mimi nimechukua mke, nimeoa. Lakini sana yeye nashukuru sana mkuu wangu na yeye mwaka huu kaweka jiko ndani ambaye ni Aisha CP Sipinyo, ambaye mama yake na mama yake Salha. Salha kabisa tumemlea bebe Salha, ila kuze bebe Salha. Ndio kisa anaitwa mtoto wake wa kike. Yaani tumefurahi sana kuhudhuria kwenye sherehe yake hii ambayo kila mtu alikuwa na hamu siku hii aje ahudhurie ayaone kweli CP kweli kaoa. Masala Mungu awazidishie, awafungulie kila la kheri katika ndoa yao hii, awakinge na vijicho, awafungulie pote pa walifungwa. Kama gisi alichukua jukumu la kuoa mwanamke huyo ambaye ni Aisha. Aisha alimpenda CP Sipinyo, CP alimpenda Aisha. Miaka mingi walivumiliana, lakini siku ya Ijumaa Alhamis ndo alifanya ndoa na Ijumaa ikawa ni takrima, na siku ya leo ndio sasa CP sasa mimi hata nitangazie dunia nzima ya mimi leo ma ebana rezo zote zifahamu, platform zifahamu, lakini tunashukuru sana kutembelea hapa kutupush jamii yetu. Yaani mambo yanapitikana katika jamii yetu ya kuoa, kufanya nini kabisa. Mungu na wewe akulipe, apanue TV yako ipate followers, wa subscribe, wa comment, changamoto ziwe nyingi katika vipindi vyako hivi vya masherehe yetu ya jamii ya Kiswahili.
Okay. Na CP watu wamemsifia kweli pale, akapendeza na nini na nini na vitu vingine ambavyo hivi kwa yule ambaye kwa sababu unafahamiana naye, kwa yule ambaye amfahamu, changamoto yake ni ipi sana? Kwa sababu nadhani shemeji yetu atasikia, atafuata hii, ataiona hii. Changamoto zake ni zipi? Tumfundishe na shemeji hapa hapa, mwambie bwana ule mwamba ana changamoto moja mbili tatu. Japo kwa zile siri usiseme, ila zile za kawaida. Kama ni mkali ijulikane kama na mwamba anakuwa mkali akiona hivi moja mbili tatu.
Kama jinsi nilivyotangulia hapo katika AKA zake, anaitwa CP, mtoto aliyonyoa kashiba. Ni mtu anapenda furaha, ni mtu ambaye hataki makasiriko, ni mtu wa watu, moto ya batu, yani mtu wa watu yani.
Okay.
Pia pako watu la lazima wemo.
Okay.
90% ya harusi yake watu walimsapoti, sababu naye anasapoti wengine.
Okay.
Mguu unafuata mwingine. Wewe mtu ukimfuata naye atakufuata kwenye harusi yako. Changamoto zake yeye tu ni mtu ni realist. Atakage vitu ya wa kwenda huko na kurudi huko.
Amenyooka.
Amenyoka yuko hapo. Na vile vile mashallah na si shemeji yetu mashallah, Mungu alimjalia ni mpole, ni msikivu, anatii. Mungu tu ajalie ndoa yao ifike mbali. Wazae watoto, wawalee, safari zifunguke, riziki zifunguke, pepako hasadi zote zile Mwenyezi Mungu aziondoe kabisa.
Sio mtu wa simu simu sana, anakaa simu anachati mpaka shemeji anaanza, huyu mtu vipi?
Kama siku ya leo pako match inaitwa finale ya Super Cup ya huko Hispania La Liga. Alikuwa mtu wa Real Madrid sana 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 sana.
Yaani nashangaa usiku wa saizi angalia anasherehekea harusi yake.
Alafu nasikia kwamba sherehe yake anaipeleka faster faster kaone mechi.
Yaani sherehe hii imewekwa siku maalum. Na Mungu angejalia hii sherehe yake
Hao walikuwa wanataka kuahirisha.
iende na ushindi wa Real Madrid.
Atakuahirisha nasikia.
Mi peke tumeishi naye alikuwa ni Real Madrid, Los Blancos, Le Merengue, ni mtu wa Real Madrid sana, na kindakindaki yani.
Sasa ile kipindi ambacho shemeji anamhitaji aenda kuona mechi, yeye anatuangusha hapo sasa.
Hizi siku ulimwengu ushakuwa mwepesi yani. Utakuwa na machi ya kujimka na wengine kama Arena, makumi tofauti ya pale Buyenzi. Hata Star Times ama akatia ile Canal Plus akaona nyumbani. Kila kitu vibe itakuwa vibe inakuwa pale, mwanamke atakuwa ni Barcelona, mwanaume awe Real Madrid.
Haina vibe hiyo. Vibe hamna hapo. Unakuwa peke yako.
Changamoto za wote atampendesha mpira atakia asipotaka.
Kwa bahati mbaya sasa ukute Biaisha hajui mambo ya mechi. Atakutana mchezo nani kwenye timu ya nani ya Barcelona, anakuambia bana ule ndio Mbappe. Wakati anaona
Unaona hii entertainment ya mpira kwa sasa hivi imebadilika.
anauliza ule ndio Mbappe.
Sababu wengi wanafahamu mambo ya kubetting. Kwa mtu alikuwa anaona mpira, alikuwa sio ya kuona mpira, lakini kutokana na jinsi watu wanaweka vitu ma betting vya nini, wanaamua kuipenda penda hivyo hivyo.
Lazima waone.
Kama jinsi wanasema ibikunda na birajana. Atamalizisha mwanamke wake naye aipende hiyo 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 timu ya Real Madrid. Pako watu walitofautiana kutokana na sijui huyu anampenda Alikiba, anampenda Diamond. Mke na mume wanatofautiana katika mapenzi ya wasanii. Na vile katika mpira inakuwa ni furaha kuona baba anapenda timu hii, mama na watoto wanapenda timu hii. Sasa siku machi hizo zinakutana hizo, inakuwa ni furaha mstarehe.
Bana, shukrani sana kwa muda wako. Kama kuna jambo la kumalizia tumalizie.
Mimi la kumalizia hapa ni kusema kwamba nashukuru sana kabisa Mwenyezi Mungu atupatia pumzi na afya kuhudhuria siku ya leo. Jinsi waarifiwa walifika salama katika hii ukumbi, katika hii hadhara, na Mwenyezi Mungu arudishe katika majumba yao vizuri, na nyie kabisa Mungu azidi kuwapanulia milango ya kupata vipindi tofauti, mfike mbali na zaidi ya hapa. Naam.
Bana, ndugu watazamaji, mimi sina la ziada. Mmemsikia mwamba ambaye amechill pamoja na CP, anamfahamu, umesikia yale ambaye ameyazungumza. Bana, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kitakachofuata.